Basi asanteni sana wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni sana wote ambao mmeendelea kutusapoti na kutuunga mkono katika mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya hapa. Lengo kubwa ni kutoa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha yale ambayo ni maisha ya michongo. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako na maana amani kama mbinguni. Lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo tuseme tu kwamba hakuna amani hiyo Kongo, hakuna amani hiyo Sudani, hakuna amani hiyo upande wa Mashariki ya Kati, hakuna amani hiyo upande wa Mashariki mwa Ulaya, hakuna amani hiyo pia na maeneo mengine kadha wa kadhalika. Lakini kifupi ni kwamba tuzungumzie tu kwamba bila Vladimir Putin hali ingekuwaje? Bila Vladimir Putin dunia sasa hivi ingekuwaje? Je, kungekuwa na amani au mipango mingine hatari zaidi ingeendelea kufanyika? Lakini Vladimir Putin huenda amekuja kwa malengo, na vita vya Urusi na Ukraine vimetufundisha mengi, na vita vya Urusi na Ukraine vimetufanya tutafakari upya juu ya hatima, juu ya hatima ya amani ya dunia kwa ujumla, sababu bila Vladimir Putin mambo yangekuwa tofauti kabisa vile ambavyo wengi tunavyofikiria. Vladimir Putin amepunguza nguvu kubwa sana ya Marekani, amepunguza nguvu kubwa sana Marekani, na kifupi ni kwamba ameweza pia kubadilisha upepo wa vita vya nani uchumi wa Marekani, ameweza pia kubadilisha upepo wa siasa za Marekani. Utakumbuka kwamba pia mpaka sasa hivi dunia iko busy sana, mataifa za mataifa, tumeona India, tumeona Brazili, tumeona Saudi Arabia, tumeona Urusi mwenyewe, tumeona mataifa mengine Korea Kaskazini, tumeona pia na BRICS wanajaribu kufikiria mara mbili mbili namna gani ya kuepuka kuendelea kuwa watumwa wa dola ambayo imesababisha uchumi wa dunia kuyumba, dola ambayo imesababisha mataifa mengine kubaki maskini na mataifa mengine kubaki bado matajiri. Utakumbuka pia mkataba wa petro dola ama dollarization ambao ulianzishwa mwaka 1979 nadhani kama sikosei. Mkataba huo kati ya Marekani na Iran ya kwamba mafuta duniani yananunuliwa kwa dola tu, mafuta duniani yanakuwa purchased kwa kutumia dola tu. Mkataba huo umeisha Saudi Arabia, na serikali ya Saudi Arabia imesema wazi kabisa kwamba haitasaini mkataba mwingine kati yake yeye na Marekani kwamba eti mafuta yanunuliwe kwa dola tu. Saudi Arabia imekubali kwamba hata mataifa mengine sasa, iwe ni Japani, iwe ni Urusi, iwe ni India, iwe ni China, basi wanaweza wakaenda Saudi Arabia na wakanunua mafuta Saudi Arabia pasipo kutumia dola, wakatumia pesa zao binafsi. Tumeona changamoto nyingi sana, tumeona kukiri waziwazi tangu vita vimeanza huko mashariki mwa Ukraine. Tumeona vita vimepigwa na Zelensky amekuwa anakubali anakataa, anakubali anakataa, kwa sababu tu anapewa jeuri na Marekani, anapewa jeuri pia na Umoja wa Ulaya. Lakini kifupi ni kwamba katika moja ya mdahalo mkubwa uliofanyika huko Marekani uliofadhiliwa na kutangazwa na CNN, moja ya shirika kubwa sana la habari duniani, tumeona pale midahalo mbalimbali, tumeona Trump akimtuhumu sana Biden kwamba Marekani imekuwa haiheshimiwi kwa sababu Biden haheshimiki duniani. Yaani Biden anadharaulika duniani. Yaani Biden haheshimiki kama inavyotakiwa, na pia vile Trump Marekani imeendelea kupoteza, imepoteza Afghanistan, billions of dollars have been used there in Afghanistan, na mwisho wa siku Marekani amegain nothing. Amezungumzia pia upande wa vita vya Syria pia vile vile ni vita vya muda mrefu sana na Marekani amegain nothing. Au vita vya Iraki kwa miaka ya nyuma pia uongo mwingi, propaganda nyingi, na Marekani amegain nothing. Vita vingi ambavyo Marekani amekuwa amevianzisha duniani kote, isipokuwa Marekani amesababisha dunia kutokuwa sehemu salama ya kuishi kwa watu wengi. Marekani amesababisha dunia iwe ni vita, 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 usalama hakuna, watu wanakufa, huku Marekani akiendelea kujineemesha. Lakini pia vile vile tumeona Kwenye mdahalo huo pia Trump amemtuhumu sana Biden kama ni kiongozi ambaye haeleweki, kiongozi ambaye anapoteza kumbukumbu, kiongozi ambaye ameitumbukiza Marekani katika vita na migogoro isiyokuwa na maana ulimwenguni kote. Lakini pia vile vile tumeona kwamba Trump amezungumza wazi kabisa kwamba Biden ama Marekani kwa sasa haiwezi kushinda vita dhidi ya Urusi. Urusi anashinda vita na Mashariki ya Kati. Pia amemtuhumu pia Trump amemtuhumu pia Biden kama ni kiongozi ambaye ni dhaifu, ni kiongozi ambaye ni weak, amesababisha vita Mashariki ya Kati, hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachoendelea. Amemtuhumu sana Biden kwamba ni kiongozi ambaye ni dhaifu, ndio maana Marekani haiheshimiki. Lakini pia vile vile kuna piga ni kupige, kuna piga ni kupige ambayo inaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Hezbollah na chama cha Mwenyezi Mungu. Na Hezbollah wameendelea kupambana na Israeli, wamesema kwamba na pia Watalibani wamesema wao watajiunga pia na Hezbollah na makundi mengine mbalimbali wamesema watajiunga pia na Hezbollah. Na Marekani amesema wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe ameshapeleka mabomu yenye uzito watani wa uzito nadhani wa tani 300, tani 300 mpaka tani 1000, mabomu makubwa makubwa ambao pengine labda Israeli anaweza akatumia sehemu ambazo kuna milima kusini mwa Lebanon. Tumeona pia vile vile ya kwamba Israeli ametishia kwamba Lebanon asije kaugusa moto, Lebanon asije kahangaika, maana asije kaitishia Israeli, sababu Israeli inaweza ikaifanya Lebanoni ama inaweza ikairudisha Lebanoni katika zama za mawe ama katika zama za ujima. Kwa kifupi ni kwamba lazima wawe makini, na kama Hezbollah hawataki mazungumzo, na kama Hezbollah wataendelea basi kuishambulia Israeli, basi huenda Israeli akatumia nguvu kubwa zaidi kuweza kuisambaratisha ama kuwafundisha adabu ama kuharibu kabisa miji yote iliyo kusini mwa Lebanon ama kuipiga Lebanon yote kwa ujumla. Kwa hiyo bado vita ni ngumu. Lakini pia kauli ambayo umezungumza pia ndugu yetu Volodymyr Zelensky ya kwamba amechoka na vita, hakuna matumaini yoyote ile, na mpaka sasa haoni kama Ukraine inaweza ikasurvive ama inaweza ikapigana kwa miezi mingine mitatu baadaye, kwamba Ukraine haitaweza. Kifupi ni kwamba tumeona Ukraine ama Zelensky amekuwa akifanya mobilization, kapeleka vijana wameisha vitani huko, kapeleka wanajeshi waliostaafu wameisha vitani huko, kapeleka wazee wameisha vitani huko, kapeleka wanawake wameishiwa kubakwa huko vitani na kupewa mimba, katumia kila aina ya mbinu, kapewa kila aina ya silaha, kapewa aina 800 ya silaha kutoka Marekani, kapewa mpaka mfumo wa ATACMS, moja mfumo ambao ni hatari zaidi katika ulimwengu wa kivita duniani, kapewa vile vile. Lakini bado Zelensky amezidiwa nguvu na Urusi, bado Urusi ameendelea kuchukua maeneo tofauti tofauti, bado Urusi ameendelea kutamba, mbali na kwamba Urusi wanasema wazi kabisa kwamba endapo tu Marekani ataendelea kumsupport Zelensky, endapo Umoja wa Ulaya ataendelea kumsupport Zelensky, basi Urusi ataendelea kuichabanga, ataendelea kuichapa Ukraine mpaka Kivu, na Urusi wako tayari. Kwa tumeona mobilization pia imefeli, vijana wengi wamekimbia Ukraine, hawataki vita, wazee wengi wamekimbia, hawataki vita, hali ni mbaya, mtafaruku wa kisiasa, kutokuelewana, rushwa, lakini bado Umoja wa Ulaya umeendelea kuamini ya kwamba Zelensky anaweza akashinda vita dhidi ya Urusi. Ni kwamba tu Umoja wa Ulaya wao wanamtumia Zelensky kama daraja, Umoja wa Ulaya wao na Marekani wanamtumia Zelensky kama mbuzi wa kafara. Umoja wa Ulaya wao na Marekani lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaidhoofisha Urusi kiuchumi, wanaidhoofisha Urusi kijeshi. Lakini je, wanaweza wataweza kweli kumdhoofisha Urusi ambayo iko chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiongozi ambaye ana akili nyingi, ana akili mingi, yuko mbele ya muda dhidi ya Marekani? Lakini pia vile usahau kwamba Urusi unaambiwa kwa mwezi anatumia mabomu 3,000. Kwa mwezi anatumia mabomu 3,000. Maana yake ni kwamba Urusi unaambiwa anazalisha silaha nyingi mara tatu mpaka mara nne zaidi kuliko Umoja wa Ulaya, kuliko Marekani. Unaona kwamba uzalishaji wa silaha Urusi ni mkubwa zaidi, lakini pia kubwa kuliko ukiachia mbali Mashariki ya Kati, mgogoro na mtafaruko na mvutano na Wahuthi wanavyozidi kuzamisha meli, ukienda Hezbollah wanavyozidi kuishambulia Israeli, ukiangalia pia Irani ameapa kupeleka vijana karibia 2,000, ameapa kupeleka silaha zaidi.
Ukiona pia vile vile Hezbollah hawa hawa wana makombora mpaka masafa marefu, wako vizuri, wanajeshi bora, wako wamejipanga, kwao ni tishio. Israeli inapigika, inaharibika, lakini Wayahudi wamesema wazi kabisa kwamba hawamwogopi mtu, hawamwazi mtu, na wanaweza wakafanya jambo lolote wakati wowote dhidi ya Lebanoni, dhidi ya Hezbollah kuanzia sasa na kwenda. Kwa kikubwa ambacho tunasubiri kwamba vita vinaweza vikatokea muda wowote kati ya Hezbollah na Israeli. Muda wowote vita vinaweza vikaibuka kati ya Hezbollah na Israeli. Maana ni kwamba mambo ni magumu, mambo ni ya moto, mambo ni mukide, na dawa ya moto ni moto. Wameamua kumalizana. Tunasema basi acha manyang'au waendelee kumalizana. Tunatamani sisi Mpoki Buyah Kabinda Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini sasa sisi ni nani leo? Tunatamani sana dunia ingekuwa ni sehemu ya amani, kwa sababu lakini wameamua wao kwa wao kupasuana ama kumalizana. Sasa kifupi ni kwamba taarifa ambazo nimekupa ni hizo, lakini pia kingine cha msingi ni basi ni kile ambacho umekisikia kutoka kwa Trump na mdahalo huo ambao Trump ameshinda kwa asilimia 67. Lakini pia vile vile tumeona rais wa 44 wa Marekani, tunamzungumzia Barack Obama, ama Barack Obama aliyewahi kuwa kiongozi wa Marekani, mweusi kuwahi kuongoza Marekani, amemtetea sana Biden kwamba Biden asingeweza kusimama na Trump. Trump ameonekana yuko juu zaidi, yuko vizuri zaidi katika upande wa mdahalo huo, lakini pia vile vile Biden mwenyewe amesema kabisa kwamba yeye kama yeye umri umeenda, ameshazeeka. Zamani ndo alikuwa ni mzuri sana kwenye mambo ya midahalo, ila sasa hivi umri umeenda, ameshazeeka, hana nguvu tena za kuweza kusimama kwenye midahalo kama vijana. Lakini pia vile vile amesema kwamba yeye anachoamini ni kwamba anaamini katika kuongoza Marekani, kuisimamia Marekani, kusimamia pia ukweli na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kwenye mambo ya mdahalo amekiri yeye mwenyewe wazi kwamba asingemweza Trump kwenye upande wa mdahalo. Hiyo ni maoni ambayo ameyatoa, ametumia nguvu kubwa sana Joe Biden kujitetea kwamba hawezi mambo ya midahalo sababu ya umri, tofauti na jinsi alivyokuwa kijana miaka hiyo. Amekubali udhaifu huo na amekubali kwamba Trump alikuwa mbele ya muda, Trump amemzidi katika mengi. Kifupi ni kwamba watu pekee ambao wanamwombea Trump ashinde vita, ashinde uchaguzi huu ambao unafanyika Novemba. Asiposhinda uchaguzi Trump dhidi ya Joe Biden, basi mambo yatakuwa magumu. Tegemea vita kuendelea Kongo, vita kuendelea Sudani, vita kuendelea nchini Mashariki ya Kati, vita kuendelea upande wa Ukraine. Lakini Trump aingia hapo madarakani ama Trump akiingia madarakani, tutegemee maeneo mengi sana vita kusimama ama vita kuisha kabisa, sababu Trump yeye sio mtu wa vita. Trump yeye ni mtu wa amani. Kwa hiyo mambo kidogo ni magumu, lakini ndio hivyo tena kama ilivyo huko Kongo bado mambo kidogo sio mazuri sana, watu wameendelea kuuana wao kwa wao. M23 wanapambana sana, haijulikani nani anayenufaika na hivyo vita, lakini Kongo bado mambo pia ni magumu. Lakini sina mengi ya kuzungumza, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi basi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako na amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Tuimbe amani duniani, tuhubiri amani duniani na tuhubiri upendo duniani. Wale ambao mataifa yao yako vitani, basi waendelee kulinda amani hiyo. Usitafute vita.